Maafisa wa usalama kutoka Kisii wanaendelea na msako mkali wa vijana wanaoaminika kupanga mashambulizi dhidi ya wapinzani wao wa kisiasa.
Hii ni baada ya panga kadhaa kupatikana zimefichwa ndani ya kichaka kimoja karibu na kituo cha Kisii Sports Club mapema hii leo.
Kwa sasa hebu tuungane naye mwanahabari wetu Chrispine Otieno ili aweze kutueleza mengi zaidi kuhusu tukio hilo. Chrispine.
Na Mashirima na Nimrod, nipo ndani ya kituo cha polisi cha Kisii ambapo hii leo maafisa wa usalama kwa pamoja na wenzao kutoka idara ya ujasusi walifanikiwa kupata vifaa ambavyo vinaaminika kwamba vilikuwa zinaenda kutumika katika shughuli ya kisiasa. Na mapema leo waliweza kunasa panga hizi ambazo unaziona hapa nyuma. Hizi ndizo vifaa ambavyo viliweza kupatikana mapema leo vikiwa vimewekwa ndani ya kichaka kimoja katika eneo la Kisii Sports Club. Na kama unavyotizama hapa, hawa ni maafisa wa polisi ambao tayari wamefika hapa kuzungumzia swala hili, na bila kuandikia mate wakati wino upo, ningependa hapa nizungumze na kamanda wa polisi kaunti ya Kisii Francis Kooli atuelezee tu hali imekuwa vipi. Je, labda umeweza kukamata na mtu yeyote ambaye anahusika na silaha hizo ama ni wangapi ambao mnasaka kwa sasa?
Kwa jina naitwa Francis Kooli, ndio County Police Commander wa Kisii, tukiwa na wenzangu hapa. Kama nilivyosema hapo awali kwamba tangu mambo ya siasa yaanze hapa, tulisema kwamba sisi tuko macho na tuko mbele kuhakikisha kwamba kuna usalama kwa hii kaunti yetu ya Kisii. Na mpaka hadi sasa, na tulisema kwamba kuna wale wajasusi, wapekusi ambao wanaendelea kutupasha habari na wananchi pia kutupatia habari kuhusu mienendo ya wanasiasa ambao wanapanga maovu humu wakati huu wa kisiasa. Na mpaka sasa hivi kulikuwa na wito kutoka wananchi kuweza kuwa na njia ya kuweza kuwasiliana na vitengo vya usalama ili kutupatia sisi mambo ambayo hao hawapendi sana sana kwa furugu. Na siku mbili zilizopita tumekuwa tukichunguza visa mali watu wanapanga kuhusu vurugu, na tuliweza pia kupata marungu ambazo zilikuwa zimefichwa tayari ili kuhususha furugu. Na hiyo leo asubuhi wananchi ambao wanapenda amani waliweza kutupashia habari kwamba kuna silaha ambazo ni ya mapanga, unaona hapa nyuma, ambao walikuwa waweze kusua vurugu na kukatakata wananchi ili kuwekelea wanasiasa wengine kwamba ni ma-opponents wao ama wale wenzao ndio wamesusha hii furugu. Haya mambo tumekuwa tukichunguza kwa muda sana, tukifuatilia kwa karibu, na ikiwa kuna allegations zote zimekuja huwa tunapatia kipaumbele, na imetuongoza zaidi kuweza kunasa hizi vitu unaona hapa. Hatujashika mtu kwa sababu wale wanatupashia habari, mwananchi ambaye ametupa habari hii ni anakupatia tu habari, na wale ambaye tuko na majina ya watu wanne ambao tumepatiwa, and we are yet to establish the, bado tunataka kujua identity yao kamili, na kwa sababu sasa tuko na hii proof kwamba ni kweli ilikuwa imepangwa na hata imenolewa, kumaanisha kwamba ni vitu zimepangwa. Na hata katika mitandao, ukifuatilia katika mitandao, kuna watu wameanza kuwa na ile groups wanasema the militia, ambaye bado inaendelea kwa mitandao wakiwasiliana kwamba they have formed those groups to unleash terror to members of the public. We want to warn them kwamba sasa tutafungulia umbwa na tumewajua, na we are monitoring those forums, na we will pull down those forums, kwa sababu ikiwa mitandao imeanza kutumika kuzua vurugu, hatutakubali. Hapa kaunti hii ni ya kaunti ya amani, inajulikana tangu kitambo, lakini wachache tutapambana nao, na hiyo kesho ama kesho kutwa tutaalika wale ambao wahusika ili kwa mahojiano na polisi kwa nini haya mambo yanaendelea, kwa sababu hatuwezi kubali haya yaendelee wakati huu wa siasa.
Labda umeweza Kufikia hao wanasiasa ni kina nani labda ambao unatarajia wakuje kuandikisha statement na idara ya polisi?
Sisi hapa ukiona ni picha ya mwanasiasa moja iko hapo. Kwa hivyo tunataka kuuliza picha yako ilipatikana vipi hapa? So hapa wazi nasema kwamba yule picha yake mnaona hapa ndio yule tutamwalika kwa mahojiano, tumuulize sura yako imepatikana vipi kwa hizi vyombo za kuweza kuzusha vurugu.
Ni kamanda wa polisi kaunti ya Kisii Francis Kooli akituelezea tu masuala yanayofungamana na usalama, akisema kwamba kama idara ya polisi, idara ya ujasusi wako ange zaidi kuhakikisha kwamba kaunti hii ya Kisii imesalia salama kabla, wakati na vilevile hata baada ya uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika Agosti 9. Kwa hivyo ni hayo tu kwa sasa, ni swala ambalo tutazidi kuifuatilia kwa karibu katika taarifa zetu za hapo baadaye. Kutoka eneo hili basi ni hayo tu kwa sasa. Nimrod na Mashirima kwenu studio.